Cheki majirani wanavyotuangalia kule jamani. Ugonjwa wa aibu jamani. Da.
Naomba nikusahihishe dada yangu. Huu sio ugonjwa wa fedheha wala aibu. Ni ugonjwa hatari. Naomba mjiandae, tuko nje ya muda.
Sawa, tunaomba tupishe tujiandae.
Sawa, nawapa dakika 2. Narudia, tuko nje ya muda.
Mimi siendi. Sitoki huko nje.
No, dada usiseme hivyo. Hatuwezi tukakataa jamani, kwa sababu nyumba nzima watu wanachukuliwa, alafu yule ni dokta, na kingine pia ni kwa faida yetu sisi. Twendeni tu ndugu zanguni, mradi sisi tunajijua sisi sio wagonjwa. Eti kasema tunaenda kupimwa tu, tukutazuma tunarudi. Twendeni.
Oh, Mungu wangu, ni lini hii dhoruba ya mitihani na aibu itaniepuka?
Sina nguvu tena, silaumu matokeo, kujuta ni kufuru, ama niko ukingoni, mana sina nguvu tena. Uzazi ni baraka, matunda patapotea, oh, ama mimi wa mfano, mana sina nguvu tena. Wanangwe, wanangwe, mimi baba yenu, wanangwe, wanangwe.
Ndugu mjumbe, asante sana.
Natumai haitakuwa tafrani kwa majirani.
Wale vijana wawili washuke basi.
Tafadhali naomba wakwe zangu muingie kwenye gari yangu.
Hivi wewe Adili una akili kweli? Ushaambiwa hii familia ina tatizo la ugonjwa wa kuambukiza, alafu unaambiwa pande kwenye gari lako. Wewe uogopi hatari eh?
Huyo nani anaosema maneno haya?
Mimi.
Wewe mwenyewe baba, maambukizi ndio umeyaleta wewe hapa. Wewe vipi? Ha? Tunashukiwa. Inawezekana maambukizi umeyaleta wewe. Wote kwenye hospitali ya Vianzi tunaenda.
Adili, hii ndio nyumba unaotaka kuoa? Wachafu wa midomo, wachafu wa mazingira, wachafu wa akili, alafu unakuja kuoa hapa.
Wewe una usafi gani?
Jamani, mlango wangu mwenyewe sijafunga, kufuli imepotea, nitaibiwa.
Mzee Kikala.
Naam.
Kwa heshima naomba uingie kwenye gari yangu pamoja na mke wangu.
Asante.
Jamani, mimi mwenyewe siingie kwenye ambulance. Naingia kwenye gari ya shemeji Adili.
Hivyo choo una shida gani lakini? Eh? Mbona damu yako imelala sana wewe? Unakuwa kama sio mtoto wa mjini. Unashindwa kuonyesha nyumba yoyote ile yani hapa, si ndio? Mpaka walete hapa. Sio mzungu anatuhusu nini sisi? Unatuletea zahama hapa.
Jamani, tunazidi kuchelewa. Tuwahi hospitali jamani.
Hebu mshike twende. Na hii balaa kabisa hili. Ah, jamani. Bora kangoi ya Mungu bora. Mtu sio nyau, mtu sio nyau.